Hao watu wako waambiwa wache umbea. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama MAUA. Unaangalia PTV Tanzania.
Inaleta picha gani hii kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz kufanya ngoma na Nicki Minaj?
Hakuanza leo kufanya collab na watu wa Marekani. Kwa kumbukumbu yangu mimi alishafanyaga collab na Omario, kisha kufanya collab na nani huyu Neo kishafanya naye.
Neo.
Kwa hiyo kwa Diamond kufanya collab na Nicki Minaj sasa hivi ni jambo zuri. Hizi mambo tulikuwa tunaona tu wanafanya kama watu kutoka Nigeria, ndio wanafanya watu kutoka South Africa, lakini kwa ukanda wetu wa East ilikuwa ni ngumu sana kupasua ile ngoma ya Amerika, lakini kwa Diamond Platnumz kwa kiasi chake amefanikiwa. Kafanikiwa sana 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 sana. Ushanielewa? La, mimi siwezi kushangaa kesho ukiambiwa Diamond Platnumz anafanya collab na Jay-Z. Kawaida. Kama amefanya na Nicki Minaj, ina maana kumkaribia Jay-Z ni kitu cha kawaida sana mzee wangu.
Wale wale, au sio?
Yeah.
Sawa. Maoni yamekuwa mengi sana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ameona kitu gani kwa Nicki Minaj mpaka Diamond akaamua kujisogeza pale.
Kwanza unapomzungumzia Nicki, Nicki ameshawahi kuhit America. Ushansoma eh? Halafu Nicki Minaj ukiwataja wasanii 10 wa Marekani wanaofanya vizuri kwenye hip hop, Nicki Minaj yumo. Ushansoma eh? Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo zuri sana. Na Diamond kaona mbali na mpaka Nicki mwenyewe anakubali kufanya collab na Diamond Platnumz, na maana yeye mwenyewe kakubali kabisa ni msanii mkubwa. Kwa hiyo hata Nicki yeye mwenyewe atakuwa anafungua milango huko Afrika pamoja na Diamond anafungua milango Amerika.
Sasa ukiangalia miondoko ya Nicki Minaj na miondoko ya Diamond Platnumz, mzee wa
Kwanza uzuri wa Diamond ni kwamba ni mtu ambayo anafanya mziki wa aina wowote, kwa sababu mimi napojua before Diamond alishakuwa anafanya hip hop, alishakuwa ana rap, ushansoma, alishakuwa anafanya R&B, ushanielewa? Kwa hiyo kukutana na mtu anayefanya hip hop ni kitu kimoja cha kawaida sana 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 kwa msanii kama Diamond Platnumz.
Kwa hiyo Diamond na Nicki Minaj wataendana kweli?
Sana sana sana.
Nicki Minaj anafanya mziki wa hip hop, Diamond anafanya mziki wa R&B. Hapo sasa kitu gani ambacho kitaongezeka kwenye kolabo yao?
Collab itakuwa tamu kama Nicki atachana, Diamond ataimba. Ushansoma. Alafu pia Diamond anajua njia za mziki. Kwa hiyo haitokuwa ngumu sana kwa sababu Diamond ameshawahi kufanya collab kipindi cha nyuma na Chidi Benz. Chidi Benz ana rap, Diamond anaimba. Ushanielewa bwana? Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana kufanya vitu kama hivyo hapo.
Ngoma yao imejikita sana kwenye mapenzi. Ngoma ya Diamond na Nicki Minaj imezungumzia mapenzi. Hii inaleta picha gani? Kwa nini Diamond na Nicki Minaj wameimba nyimbo ya mapenzi na isiwe ngoma nyingine?
Kwanza labda nikwambie brother, unapozungumzia mapenzi, mapenzi yanarani dunia, ushanielewa? Na Diamond tokea ametoka ngoma zote za mapenzi. Na sikwambie kitu chochote mwanangu, ukiimba mapenzi duniani kote, ushaanza waulize wote wanaoimba mapenzi. Kwanza ukiimba mapenzi, nyimbo sehemu kubwa ya mapenzi ni kitu ambacho kinarani dunia. Kwa hiyo mimi naona kawaida, safi sana. Mimi mwenyewe napenda ngoma za mapenzi. Alafu mimi pia ni fans mkubwa wa Diamond Platnumz sana. Kwa hiyo naupenda mziki wake na anafanya mziki mzuri. Na Nicki pia anafanya mziki mzuri. Kwa hiyo mziki mzuri kwenye mziki mzuri, si unapata utamu mzee wangu.
Sasa baada ya dakika chache zilizopita ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz aliposti picha ya Nicki Minaj akampongeza kwamba mimi kama Diamond Platnumz nakupongeza Nicki Minaj kwa kunipokea na kunikubali kufanya kolabo na wewe. Maoni yakawa mengi sana kwa mashabiki kwamba Diamond Platnumz kuwa makini sana kwa sababu Nicki Minaj anaweza akakufunika humo ndani.
Kumfunika sidhani.
Minaj aweze kumfunika Mondi kweli? Mondi ndio mwenye ngoma ujue.
Hawezi kumfunika kwa sababu mpaka anaenda kufanya collab na Nicki, na maana ni mtu ambaye anaelewa nini anafanya. Ushanielewa? Kwa sababu Diamond Platnumz sio collab yake ya kwanza, mimi sina hofu naye. Ukanda huu wa West, East, sehemu gani Diamond hajawahi kufanya ngoma? Kafanya collab na wa Nigeria, kafanya collab na kina AKA wa South Africa, kafanya collab na hao wenye wa Marekani pia kafanya nao collab watu kibao. Kwa mimi naona Yaani kufunikwa kwa ngoma sidhani. Mimi nampa 100% Diamond anaweza akafanya vizuri sana kwenye ngoma. Yeah.
Tufahamu kwamba mwaka 2016 Diamond alikataliwa collab na Chris Brown, lakini Nicki Minaj amemkubali. Watu wanakuambia labda Nicki Minaj kamuonea huruma Diamond Platnumz kwa sababu Diamond alikataliwa na Chris Brown.
Hamna, sio kumuonea huruma. Sio kumuonea huruma. Huwezi kujua kipindi hiko Chris Brown alikuwa na program gani na project gani. Kwa sababu sio collab unayoomba basi utakubaliwa. Hapana. Ushanaelewa? Lakini mimi sidhani kama Chris Brown eti atakataa collab na Diamond. Kati huo Diamond Platnumz kesha kufanya collab na kina Rose, kesha kufanya collab na kina Ne-Yo. Sidhani kama Chris ni nani. Chris si msanii tu wa kawaida kama kina Ne-Yo. Kesha fanya collab na kina Omario. Ushansoma? Ni basi tu inatokea labda Chris alikuwa na project yake basi ikashindikana. Sio kwamba anaweza kumkatalia Diamond Platnumz. Never brad. Diamond mkubwa sana.
Chris Brown alisema kwamba Diamond bado mtoto mdogo sana. Mtoto wa Mzee Nyange huyu.
Utoto wa nini? Yani utoto kwenye mziki au kwenye mzigo wa hela?
Yaani kwenye muziki.
Kwenye mziki.
Pia Chris Brown ni mkongwe.
Brother, nikwambie kitu. Wewe unajua kwamba Diamond aishaingia kwenye tunzo za BET eh? Na hii sio mara ya kwanza. Kwa hiyo Chris hawezi kusema kwamba Diamond ni mdogo ikiwa huyo Chris Brown keshaye kufanya collab na Wizkid. Ushansoma. Diamond Platnumz keshaichakaza ile Nigeria yote. Nani anafanya naye collab? Unasemaje Diamond ni mdogo bro? Diamond ni mkubwa sana. Sio mkubwa kidogo, ni mkubwa sana.
Chris Brown ukataa collab na Diamond kama alizingua hivi.
Sio kuzingua, yani ni kwamba labda alikuwa na project yake, sio kwamba Diamond Platnumz anashindwa kumlipa mzigo yule kufanya collab. Kama kafanya collab na Wizkid, hawezi kosa akashindwa kufanya collab na Diamond bro. Kitu ambacho hakiwezekaniki.
Siku chache zimepita ni kwamba jamaa anaitwa Ostaz Juma na Msoma alisema kwamba kitendo cha mwanamuziki Diamond Platnumz kuibuka kwenye game ya muziki wa Bongo Flava amekuja kuua wale wasanii wa zamani, ndio maana sasa hivi Diamond anafanya vizuri kweli kweli. Wewe unaonaje hii kauli ya Ostaz Juma na Msoma?
Ustaz Juma Msoma, kwanza labda nikwambie brother. Yes, alikuwaga na wasanii. Alikuwa anamiliki wasanii kama una kumbukumbu, lakini alikuwa anamiliki wasanii. Yeye aliishia wapi? Yeye aliishia wapi?
Huyo Ostaz Juma na Msoma.
Yeye alikuwa anamiliki wasanii. Huyu jamaa alikuwa anamiliki wasanii kama unakumbuka. Alishapita Dogo Janja pale, alipita mtu mmoja anaitwa nani, mtu wa Mwanza huko, PNC. Alikuwa hapo mikononi na wasanii kibao. Yeye aliishia wapi? Hawa ni watu tu. Unajua mtu kama Diamond sasa hivi atakuwa anazungumziwa hata wewe leo. Pale alipo Diamond, hata ungelikuwa wewe ungezungumziwa hivyo. Ushanisema. Watu kama wanaomzungumzia huyu ni watu wako wengi sana, wako wengi, wako wengi. Diamond is Diamond brother. Kwanza Diamond ni madini ambayo ni madini ya, sijui nikwambiaje, ni madini ghali alafu ni madini adimu sana. Jamaa kujiita Platinum, Diamond Platinum, alikuwa anajitabiria mafanikio. Kwa mtu kama Ustaz Juma ni watu wengi tu ndio hao ambao wanazungumzia watu ili wapate kula.
Sawa sawa. Unapokuwa unasikia kwamba sasa hivi Diamond anamuogopa Harmonize kwa sababu Harmonize anakuja kwa kasi sana, unaonaje hiyo kauli?
Hivyo utamuogopa mtoto ambaye umemzaa mwenyewe na kumlea? Utamuogopa?
Na kasi yake ya maendeleo. Baba kama una kasi ya maendeleo lazima muogope mtoto na kasi yake ya maendeleo.
Diamond is Diamond. Na sidhani kama hata siku moja Harmonize mwenyewe alishawahi kusema kwamba anashindana na Diamond, kitu ambacho hakiwezekani. Diamond ni baba yake, amemlea. Amemlea, yani kumtoa huku mpaka pale alipofikia. Kamlea kimziki, kamlea kwa kila kitu. Si tusingemfahamu Harmonize bila Diamond Platnumz. Ushansoma. Kwa hiyo sidhani kama Diamond amuogope Harmonize, kitu ambacho hakiwezekaniki kabisa. Ni mdogo wake, mtoto wake. Hakuna kitu kama hicho hapo. Ushansoma. Kwa hiyo Diamond alipofikia huwezi kumfananisha na msanii yote. Wote wataimba, lakini Diamond is Diamond. Mwenyezi Mungu kila mtu anampa kitu chake. Wewe umepewa kitu chako na mimi nimepewa kitu changu. Mimi ni mimi. Ushansoma. Mimi huwezi kunifananisha hata na mtu mwingine. Ushansoma. Kila mtu kapewa silaha yake kwenye dunia.
Unamuona wapi Diamond Platnumz huu mwaka 2021 ameanza collab na Nicki Minaj?
Diamond namuona mbali. Cha kwanza ni msanii ambayo hajabweteka na mafanikio alionayo. Ushansoma. Diamond anawapa challenge hata wasanii wengine kwamba tunatakiwa tuishi hivi. Ushansoma. Miaka ya nyuma tulikuwa tunaona wasanii wanazurura zurura tu. Mimi nataka nikuulize swali leo, kwa mara ya mwisho Diamond Platnumz umemuona wapi anazurura?
Sijawahi kumuona Mondi.
Hujawahi kumuona? Na hautakuja kumuona bila sababu ya msingi zaidi ya kumuona kwenye show na sehemu zingine. Zurura mtafute kama utamuona.
Ushansoma, lakini wasanii wengine si tunawaona. Kwa hiyo Diamond anawapa challenge wasanii wengine wanatakiwa waishi hivi kistar. Diamond ni star. Ushansoma, ni star, sio msanii, ni star. Umeshanaelewa? Unapowataja watu maarufu East Africa, Diamond Platnumz anaweza kashika nafasi ya kwanza. Nani anamzidi Diamond Platnumz followers? Wewe kama unakuuliza nani anamzidi?
Hebu tuwaachie watazamaji watoe comment hapo.
No, wewe nakuuliza wewe, nani anamzidi?
Diamond ana followers milioni 12.
Nani mwingine?
Watazamaji jamani, comment hapo chini jamani, watazamaji bwana.
Nani mwingine?
Hayupo.
Sasa Diamond is Diamond. Diamond huwezi kumfananisha na msanii mwingine. Japo wengine walianza, sio kwamba hakuna wasanii wafanya vizuri, wapo akina Alikiba, Harmonize, akina nani, lakini unapohitaji ile namba 1 mpaka namba 5, namba 1 lazima mweke Platnumz. Wewe Platnumz utamweka namba ngapi mfano? Diamond.
Mimi kama mimi.
Wewe utamweka namba ngapi?
Mimi bwana, ngoja
Chambua wasanii wako utamweka namba ngapi?
mimi kama mimi bwana Diamond nitamweka namba, hebu ngoja nifikirie kwanza.
Diamond lazima awe namba 1 bro. Yaani mimi hapa ukisema wasanii wangu namba 4 nitamtaja Diamond, nitamtaja King Kiba. Hao wote wanafanya muziki mzuri. Harmonize, Rayvanny, Zuchu. Ndio wasanii ambao wanafanya vizuri. Nandy. Ushanielewa? Nani mwingine anafanya vizuri zaidi ya wasanii kama hao? Kuna mwingine, lakini Diamond lazima awe namba 1. Lazima. Sio kwamba nakulazimisha, ni lazima. Yaani fanya eti unamweka labda Hamo juu afu Dai unamweka chini. Hivi inakuwaje? Wewe si utakuwa chizi wewe. Yaani unaanzaje kumweka Hamo juu? Yaani Hamo lazima ashuke chini. Sio kwa chuki labda kwa ubaya, hapana. Alipo Diamond na alipo na Hamo ni sawa sawa mbingu na ardhi. Ushanaelewa brother? Lazima ukubali kitu kama hicho hapo.
Sawa bwana, tumezungumza vitu vingi sana. Ningependa labda uongee na watazamaji kuhusu hii ngoma ya Diamond na Nicki Minaj. Zungumza na watazamaji pale kuhusu hii ngoma ya Diamond na Nicki Minaj.
Mimi naamini ngoma kali. Diamond hajawahi kukosea collab. Ngoma kali na kichupa najua kitakuwa kikali. Ushanaelewa? Maana sasa hivi kwenye mitandao ukimzungumza Diamond Platnumz anamwambia na yule naye kawa mzungumzaji amekuwa chawa. No. Hapana, tuzungumze kwenye ukweli. Mimi mwenyewe ni Mtanzania. Ushansoma? Wasanii ndio wanafanya vizuri, wako wengi. Ushanaelewa? Lakini Diamond is namba 1. Sio kwamba tunawachukia akina Alikiba, hapana. Alikiba pia tunawapenda. Mimi kwa mfano mimi brother, mimi nasikia ngoma za watu wote. Mimi namsikia Diamond, namsikia Hamo, namsikia King Kiba, namsikia Rayvanny, namsikia Zuchu, namsikia Nandy, namsikia Roma, ushansoma. Hao wote nawasikia kwa sababu mimi napenda muziki mzuri. Ushanaelewa? Kwa sababu hao wote wa Tanzania. Kwa mfano Diamond ameingia kwenye tunzo za nini? Kwa sababu nahisi kule ndani yuko na Burna Boy. Lakini mimi ninachokipenda Diamond Platnumz achukue tunzo ya BET. Lakini najua ni sio kazi rahisi rahisi, kwa sababu kula ninavyosikia tupige sisi. Ushanaelewa? Ila mimi napenda Diamond Platnumz achukue tunzo, atuletee heshima. Na wengine kwa mfano Diamond akichukua tunzo ya BET, wengine pia wanapata challenge ya kwamba kumbe hata mimi naweza. Sio kwamba watu wote hawawezi, watu wote wanaojua muziki na wanajua kufanya muziki, lakini Mungu keshampa. Yaani wewe hata ukikunja sawa sawa na bure mzee wangu. Yaani hata hao wanaozungumza wanaomzungumza vibaya, ukija kuwafuatilia kiundani wao, hao walikuwepo na Diamond kipindi Diamond anaanza muziki. Ushansoma, baada ya kufanikiwa, hata mimi leo nikitusua lazima nipunguze baadhi ya marafiki, lazima nipate marafiki wapya. Sio kwamba eti zamani nilikuwa na Ustaz Juma, sijui nilikuwa na kina Shea Sylvester, sijui nilikuwa na akina nani, eti nimefanikiwa. Kuna wakati marafiki lazima uwapunguze. Kwani wewe mzee, si kuna watu ulisoma nao shule ya msingi? Kwani uko nao mpaka leo?
Kuna tumalizie malizie.
Maisha si yamesepelete.
Waliosema kwamba ukiangalia zamani Diamond walimuita Domo. Sasa hivi Domo lipo kweli?
Babu. Kwanza mwenye hela hawegi mbaya.
Imeisha hiyo.
Yaani ukiwa na mchele huwezi kuwa mbaya.
Sasa hivi Domo halionekani kwa Monde.
Babu, ana hela.
Domo limefanyaje?
Ana hela. Mimi nishamaliza mzee wangu. Ana hela.
Bwana, penya hiyo.
Watu wako waambiwa wache umbea. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama MAUA. Unaangalia PTV Tanzania.